Dar es Salaam, Dar es Salaam, it's me again. Hii hapa Lokoma TV na mimi naitwa Skyla Mlaki. Hii hapa nimekuja kupiga story na Mattan, mmoja kati ya wasanii ambao wanakuja kweli kweli. Mattan, mambo vipi?
Yes, fresh nakwaje?
Kama kaa.
Yeah, fresh.
Mzee uachi gepu, kila baada ya miezi kadhaa unaachia dundo. Huu mchongo anasimamia nani?
Ba, okay, mchongo nasimamia mwenyewe na kama ilivyo kama kawaida, tunajua lazima uachie drop kila mara ili watu wakutambue kwa ukubwa zaidi. Unajua na shughuli sio ndogo. Yeah.
Unataka uniambie ngoma na videos ambazo unatoa vyote unasimamia wewe mwenyewe?
Yeah, pamoja na timu yangu ya Fresh Sound. Ndo tuna yani okay, na kampuni yangu recording label yangu ambayo mimi naimiliki mwenyewe inaitwa Fresh Sound. Yeah, kwa na sio mwenyewe ndo mimi, kila kitu na manage mimi.
Mzee uko vizuri?
Yeah, lakini japokuwa huwezi kukosa watu ambao wanakuwa na support kama brothers, yani kitu cha kawaida tu. Yeah.
Kwa watu maybe ambao wanajulikana katika tasnia, nani mwingine ambaye anatia nguvu katika hii kazi yako?
Yani kwenye kutia nguvu, yani kutia nguvu, support, kila mtu ana support, unaona. Unaona, kwa haijalishi ni mtu ambaye yupo ni maarufu, support kama support na support zipo zimetofautiana. Mtu anaweza kusupport hata kwa kukushauri, unaona, akakushauri vitu kama hivyo, au sio paka pesa. Kwa hiyo mimi na timu yangu ndo tuna manage, ndo muziki wa Mattan unakuwa unafanyaje, mnauona mpaka sasa hivi.
Bwana, kuuliza hivi kwa sababu nikiri tu kwamba nimeangalia katika akaunti yako ya YouTube na video zako baadhi nimeziona. I say zina quality kali, yani na unatoa vitu ambavyo vina quality ile ile, yani ambayo inaweza ikaonyeshwa station yoyote. Na hii imekuwa tofauti kwa wanamuziki ambao maybe wanajisimamia wenyewe, lakini kwa ambao maybe wanakuja katika game, right? Kutoa ngoma ambayo ina video kali bila kuwa na mtu yoyote behind, umeona, inakuwaga ni vigumu sana. Ndio maana nakuuliza swali hili. Maybe kuna kitu kingine ambacho unafanya mbali na muziki ambacho kinakuwezesha wewe kufanya vitu vyote hivi.
Okay, mimi actually mara nyingi nakuwaga nikiongea hili swala, mimi ni mfanyabiashara, unaona, lakini maisha yangu yako private sana. Watu watambue mziki wangu, watu wanachopaswa kukijua ni mziki wangu, unaona, ndio kitu ambacho nakiweka sana mbele. Na lakini tofauti na hapo, mimi sina biashara na mtu kusema kwamba anatia nguvu kwa upande wangu vitu kama hivyo, hapana. Yeah.
Ah, sawa. Umesema una record label yako ambayo inaitwa Fresh Sound. Una mpango wote maybe wa kuwavuta vijana wengine au kwa for now unajisimamia kwanza wewe mwenyewe, utakapofika pale ambapo unapohitaji ndio utawavuta vijana wengine kwenda nao sawa?
Unajua hata mimi mwenyewe tangu yani sijafika tu hapa mpaka leo hii unanioji mimi hapo, unaona. Ni kwamba kuna watu ambao wamenishika mkono mara nyingi sana huku chini mpaka leo hii Mattan unakuja kumuona, unaona. Kwa hiyo kama mimi nilishikwa mkono, kwa nini nisiwashike wenzangu mkono? Na mara nyingi sana nimekuwa nikisupport sana, support naitoa hata kwa wasanii ambao mnaowaona hawa, baadhi kuna watu ambao wanachangia sometimes kwa kuandika, unaona vitu kama hivyo. Kuna ngoma ambazo zinatoka, siwezi kusema ya mtu fulani na mtu fulani kwa sababu haijawa official hivyo mpaka pale itakapotambulika kwamba Fresh Sound sasa hivi tunaachia project au tunaachia msanii, vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi kwanza mnamuona Mattan. Yeah.
Sawa. Na unatoa huduma kwa watu, una studio kabisa, kila kitu, michongo mizima yote unaisimamia wewe mwenyewe au kampuni yako inasimamia tu video, maybe kupush muziki, mambo ya promotion hapa na pale?
Audio tu, audio.
Ni audio tu.
Yeah.
Okay, hongera sana bwana. Kama umepata fursa ya kuona ngoma za jamaa, unaweza ukakili kwa hichi ambacho mimi mwenyewe ninakisema. Jamani, muziki anajipush yeye mwenyewe, lakini ukiangalia quality za video ni kali sana, tofauti na mtu ambaye maybe angekuwa anajisimamia mwenyewe lazima angetia huruma. Unaona, atie huruma na sio kinyonge. Unawaambiaje wale ambao wasanii ambao wanakuja lakini swala la production, kupeleka mziki, kwenda kupeleka mziki mjini, hapa naongelea swala zima la quality kama unavyofanya wewe. Umeona bwana, kwa sababu watu wanazingatia vitu vingi sasa hivi. Game ina ushindani mkubwa sana. Videos watu wanalipia madola kwa madola kufanya video tu moja. Umeona bwana, ni tofauti na zamani. Unawaambiaje hao underground ambao wanakuja lakini unaona kama wengine wanaweza kaangalia mziki wake ukasema huyu jamaa kama anafanya utani hivi, hayuko serious na game?
Unaona, kabla hata tujafikia kwenye masuala ya quality, kwanza msanii kwanza inabidi ufanye kazi ambayo ni nzuri. Unaona, hata kama yakifuata masuala mengine tayari unakuwa ni mziki unazungumzika kwamba okay, Hata kama ukizingua kwenye masuala mengine, lakini mziki tayari audio lazima uwe serious sana hadi ni masuala mengine yanafuata. Unajua na mziki bwana unahitaji uwe na akili mingi, unahitaji uwe na uvumilivu, ustahimilivu, unaona. Uwe ni mtu wa kuheshimu watu, kujishusha, kupenda kujifunza, vitu kama hivyo, kufocus sasa kwenye kazi ambayo unaifanya.
Mbali na hivyo ulivyosema, lakini uko proud kiasi gani baada ya kuona kakaako katika mziki? Kwa sababu Ali ni moja kati ya watu ambao ukisema utaje A-list hata top 3 tu kutokea hapa nchini Tanzania huwezi ukamwacha. Ulivyoona title ya song imetoka nao jina inaitwa Oya Oya, ulikuwa proud kiasi gani?
Okay, kwanza niko proud kwanza na mziki ambao naufanya, ukizingatia kwanza kacha nani hiyo album na imefanya vizuri sana, unaona. Kwa hiyo tuachane kwanza na hilo jina ambalo kwamba mgongano wa hilo jina langu la jina la wimbo wangu unaitwa Oya Oya na kwake inaitwa Oya Oya. Unajua ni vitu ambavyo vipo tu. Sometimes wasanii tukiwa kwenye mastudio huwa sometimes hata idea huwa zinafanyaje, zinafanana sana, unaona. Kwa hiyo lakini kitu ambacho nimekizungumzia kwenye wimbo wake ni kitu tofauti na wimbo wangu, unaona. Kwa hiyo concept ni tofauti tofauti. Kwa hiyo majina ndo yamefanana. Kwa mimi niko proud kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri na amekuwa kioo ambaye ni sasa hivi tunamuiga mfano, tunaiga mfano kwake, tunajifunza mambo mengi sana. Ikiwa mimi mmoja wapo najifunza sana vitu vingi kupitia kwa Brother Alikiba, lakini sio Alikiba tu, hata wasanii wote ambao wanafanya vizuri. Tunao wasanii wengi sana Tanzania. Kwa hiyo niko proud sana.
Uko inspired sana na msanii gani ambaye anakuinspire wewe kama Mattan?
Mimi msanii yote anayefanya vizuri Bongo. Yeah.
Okay. Hata styles nini watu wakwambia unakwenda kama Juma. Eh? Juma umchunguliagi chunguliagi kidogo.
Yeah, ni msanii ambaye ni mzuri, anafanya poa sana. Zimekuwa zikitokea hizo kwamba nafanana na Jux na niko proud kufananishwa na msanii ambaye anafanya vizuri, unaona. Lakini mimi sifanani na Jux. Mattan kama Mattan, Poison, unajua.
Hizo nakutana nazo sana mtaani.
Hata kwenye comment sometimes watu wana comment, lakini nalikanusha. Okay, na niko proud sana kwa sababu wananifananisha na msanii ambaye anafanya poa. It's okay, lakini mimi nafanana na Mattan, Mattan kama Mattan, mimi nafanana na mimi tu. Kama unavyoniona mimi ndo Mattan, kwa hiyo sifanani na msanii yoyote yule. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Ngoma yako inaweza kasema ina 6 days or 5 days tangu umeachia hii Niache, hii ngoma mpya. Plans nyingine kwa sababu kama nimeangalia akaunti yako mzee upoi, yani ukai sana unaachia dude, unakai sana unaachia dude. Plans nyingine zinakuwaje?
Plan zipo kwa sababu maisha ya muziki yanaendelea. Unaona, hapo mwanzo, hapo kabla tusijachia hata huu wimbo wa Niache, kuna EP ambayo nilikuwa nimeachia ya Poison. Na watu wengi sana walitegemea kwamba maybe next project ambayo itafuata labda ni video kutoka kwenye EP. Lakini ikawa tofauti. Sasa hivi nimewaletea wimbo ambao uko nje kabisa, uko tofauti kabisa na nyimbo ambazo zipo kwenye EP ya Poison. Nimewaletea kitu kipya kabisa pamoja na video kwa ujumla. Kwa hiyo plans zipo, kikubwa tu ni kwamba watu waendelee kunifuatilia, waendelee kunisupport, ndio kitu kikubwa kwa sababu project zinaendelea, tumeachia EP. Kwa hiyo inawezekana hata project inayofuata nikaachia video ya kati ya zile nyimbo ambazo niliziachia kwenye Poison EP. Inawezekana. Yeah.
Okay, na mapokeo unayonaje tangu umeachia hii ngoma nyingine ambayo haina siku nyingi mtaani?
Mapokeo kwa kweli yani ni surprise sana, yamekuwa ni makubwa sana. Unaona, actually kwamba Mattan ni kila siku napanda, ni kila siku nakuwa, ndio kitu ambacho kinanitia moyo hata napokuwa nafanya kazi. Hata kama ingekuwa ni wewe ndugu mtangazaji kwamba unasapotiwa na matunda ya kusapotiwa unayaona, lazima ufurahi sana. Kwa hiyo mimi ninachokifurahi kwamba kila ninachokifanya watu wanakisupport, kila ninachokifanya watu wanakisupport. Na mimi sivimbi wala siwezi kulewa sifa kwa sababu mwisho wa siku huu muziki ndo unaniweka mjini na naishi vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Sawa, tupe kidogo radha za Niache zenu ni kuache uongee na mashabiki wako. Shika mic hiyo, tupe radha kidogo za Niache zenu uongee na mashabiki wako tumalize mchongo.
Yani kwenda saya narudi, Yanarudi, yalikwenda sa yanarudi, yanarudi, yeah, yanarudi kwa ubaya, mbona yananitesa. Tuliachana mapenzi yakarudi, sa mbona wadanganya tena. Alikwenda sa yanarudi, yanarudi, yanarudi kwa ubaya, mbona yananitesa. Tuliachana mapenzi yakarudi, sa mbona wadanganya tena. Yanarudi kwa ubaya, yananinyanyasa. Maskini nimeweka imani moyoni, ujue na pembeni sioni. Unanifanya niogope mapenzi, mapenzi ni ushetani. Na ushakuwa we mambo mbaya, niko na waza ulivyo mbaya. Mwenzangu unawaza, yanarudi kwa ubaya, yananinyanyasa. Yo yo yo, naitwa Mattan. Ni nyimbo mpya kabisa, ipo kwa YouTube. Ingia pale kwenye YouTube, andika Mattan, Mattan, ni ache. Unaona, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni video mpya kabisa ya moto, kwa hiyo usikose. Yeah.
Okay. Yeah, that's what's up. Huyu anaitwa Mattan, ni mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anakuja kwa kasi sana katika nyanja hizi, kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Na habari nzuri ni kwamba jamaa anajisimamia mwenyewe. Ukiingia YouTube yake, katika channel ya YouTube yake ambayo anaitwa kama Mattan, ukiangalia video zake ma quality manini, usidhani jamaa behind kuna mtu ana support, ni yeye mwenyewe. Na hii ni funzo kwa undergrounds wengine ambao wanakuja kufanya game. Unaweza ukaona unaweza ukawa inspired na jamaa kwa sababu anajisukuma mwenyewe katika muziki, lakini anafanya vitu ambavyo vinaendana na kasi ya sasa hivi ya ulimwengu wetu unavyoenda, yani au soko la muziki ambao linaenda, kwa sababu muziki umekuwa ushindani, muziki kama vita, yani unapambana, umeona bwana, kesho atakiwa uache kitu kingine, na ndio mwana anachofanya hapo. Boy akikaa kidogo anaachia ngoma nyingine. Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV. Nilikuwa na Mattan, tumepiga story mbili tatu hapa kuhusiana na game yake ya muziki, lakini vile vile project zake nyingine ambazo zinafuata. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, inapatikana kama Lokoma TV. Vile vile tunapatikana Instagram kupitia Lokoma TV 2021 na Empire Lokoma. Kufollow hizo account, lakini bonyeza kikengele pale YouTube ili wa kwanza kupata habari zetu ambazo tutakuwa tunakuletea pale pale. Lakini usisahau pia kufollow account zetu. Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV. Behind the camera yuko mnyama Omar Jadu.